Mtazamaji wa JKU Habari Online TV, karibu katika vipindi vyetu mbalimbali, ambapo leo hii tumebahatika kuwa katika moja ya maeneo ya kambi ya JKU Dunga hapa katika wilaya ya Kati. Maafisa wapiganaji pamoja na vijana wameandaa iftari ya pamoja kuonyesha kwamba ushirikiano huu hasa katika kipindi chote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii iliyo mbele yako imekusanyika kwa lengo la kufutari pamoja kwa ajili ya kuendeleza utamaduni wetu wa Zanzibar wa kualikana katika futari. Kwa hiyo mimi ambaye nimesimama hapa, nimesimama kwa niaba ya kumkaribisha afande mkuu wa JKU kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi ili azungumze machache nasi. Afande, karibu.
Mimi binafsi napenda niwashukuru sana kwa ujio wenu. Najua mmeacha futari zenu nzuri sana leo nyumbani na mkaitikia wito wetu huu. Kwa hiyo kama kuna makoseo mtuie radhi kwanza. Najua futari mama haikuwepo hapo, na mimi nimehoji sana na kwangu haikuwepo. Nimehoji sana kwa nini haikuwepo ile, lakini ndo tushukuru kwa tulichopata. Basi mimi kubwa ni kutoa shukrani kwa kuja na kudumisha utamaduni wetu huu ambao tumeuanza nafikiri mwaka wa 3 wa 4 na muda mrefu upo ndani ya JKU. Kikubwa ndugu zangu ni ushirikiano wa mambo haya kwa vikosi vyetu na kwa taifa letu. Basi mimi leo nisiwe na hutuba kwa sababu mgeni rasmi yupo ambaye anaweza kutoa shukrani kwa waalikwa wote. Nimkaribishe ili naye azungumze machache ili tuwahi suna ya tarawih.
Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya waziri wa vikosi idara maalum SMZ Mheshimiwa Masudi, nimemwakilisha kwenye iftari hii. Napenda niseme kwamba nitazifikisha salamu zake kwa haya niliyoyakuta huku. Kwanza ni kushukuru mkuu wa JKU kwa mapokezi mazuri niliyoyapata. Nashukuru watangulizi wako ambao wasaidizi wako upande wa kikosi wametupokea vizuri tokea mwanzo hadi mwisho. Pili, niwashukuru wale wote ambao wamehusika kwa njia moja au nyingine kufanya maandalizi ya shughuli hii. Tatu, niwashukuru wapiga picha mliopo ambao mnaendelea kuonyesha tukio hili kwamba linawekewa kumbukumbu, kwa sababu kumbukumbu zinaishi. Niwashukuru wengine wote ambao mmechangia kwa hatua moja au nyingine, kama vile wapishi ambao inawezekana tunao hapa, kwa sababu wao wana mambo yao wanakula jikoni huko. Kwa hiyo tunawashukuru na wao pia, wanasema mpishi wali sana, anakula sana huko jikoni, japo kwenye saumu, lakini anakinai mara moja. Kwa hiyo tunawashukuru na wao pia kwa kuandaa chakula kizuri. Tunawashukuru wahudumu ambao wametuhudumia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kila mmoja aliyeparticipate katika hili, Mwenyezi Mungu atamlipa kulingana na faradhi ya mwezi huu wa Ramadhani. Kama tunavyojua, mimi nisiwe na mzungumzaji sana kwa sababu tunawahi sasa hivi kwenda kwenye sunna ya tarawih, lakini niseme kidogo kwamba Hili ni kumi la pili. Kumi la pili ni kumi zito. Kila mmoja wetu aliyoko hapa alijue kwamba kumi hili asiliache likampita hivi hivi, kwa sababu hili ndio kumi la machumo. Sisi viongozi wenu mkikaa ofisini tunasinzia tu. Sio tunasinzia kwa sababu tuna usingizi mwingi, tunasinzia kwa sababu usiku tunakesha. Takbir! Takbir! Sio kwamba tunasinzia kwa sababu tunataka tuna usingizi mwingi. Usiku tunafanya vitu. Wakati huo tunaamini kwamba usiku milango yote iko wazi. Hasa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ningewasisitiza ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu alijue hilo kwamba kumi hili lisimpite bure bure. Leo ni chungu cha ngapi? Kwa hiyo hizi siku tatu zilizobakia, pigana. Pigana, kwa sababu Uislamu unatuwekea hakiba. Sasa hivi unaweza usione, lakini hakiba yako utaikuta mbele ya haki. Wakati amali zako zinakuwa kwenye mizani, basi utaona mizani ya haki imepanda juu zaidi. Tuseme inshallah. Kwa hiyo ningeliwasisitiza sana tulijua hili. Siku ya Ijumaa kwa mfano ni kesho, tujitahidini sana kwenye kutoa sadaka. Usitoe sadaka shilingi 500. Huu mwezi si wa kuchezea. Ramadhani haiji mara mbili. Kuikuta mara ya pili ni rehema ya Allah, ni kadari. Tuseme inshallah. Kwa hiyo tujitahidini sana kwenye swala zima la kutoa sadaka. Usikubali kwenda msikitini siku ya Ijumaa huna sadaka ya kutosha. Maana ile unajiwekea wewe mwenyewe, humwekee mtu mwingine pale. Humwekee mkuu wa JKU, humwekee mkuu wa KVZ, humwekee mkuu mheshimiwa mwakilishi hapa, humwekee mzee wa magereza au fire, unajiwekea wewe mwenyewe. Ile ni hesabu yako. Kwa hiyo tujue kwamba hesabu hii tunaoiweka, hichi cha duniani cha kupita. Wewe mwenyewe jiulize kwamba mimi mpaka sasa hivi na nyumba pengine ya milioni 100, milioni 50. Je, kwa ajili ya Allah na milioni ngapi nimeweka? Hilo swala kila mmoja akae ajiulize kwamba kwa ajili ya dunia nimejenga nyumba mimi milioni 50, nimechukua mkopo, sote nimejengea nyumba. Lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nimeweka nini? Nimetanguliza nini mimi? Au ndo hii kusalimia watu tu asalamu alaykum unapata thawabu ndo umemaliza? Hapana. Kila mmoja ajipange, kwa sababu wanasema almizanu haku, mizani ni haki yetu. Lazima tutapimiwa mambo yetu. Na tujue anasema kullu nafsi dhalika. Kwa hiyo kama kila nafsi itaonja mauti, basi lazima tujijue hilo kwamba huko unakokwenda kuna hisabu. Sasa hii hisabu inatakiwa uitengeneze, huwezi kuhesabiwa bila kuwa na matayarisho. Kwa hiyo tujitahidini sana. Na ningerudi nyuma kidogo kwa wale wenye wazee wao ambao wako hai. Wazee wetu wana fadhila kubwa sana. Tujitahidini sana, kila mtu mwenye mzee wake ambaye yuko hai kuhakikisha kwamba anamtunza kwa nguvu zake zote. Kuhakikisha baba yako mama yako asikunje uso kwa kupitia wewe mwanawe. Tujitahidi sana, kwa sababu fadhila kubwa sana ziko kwa wazazi hao wawili. Hilo ningewaomba ndugu waalikwa wenzangu, tujitahidini sana kwenye masuala ya wazazi wetu, kwa sababu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mzazi wako akifanya kitu kidogo tu, basi shekhe, mambo yake ni mazito sana. Tusidharau kuwahudumia. Hiyo uweke mkakati kabisa kuanzia sasa hivi kuhakikisha mama yako baba yako hakohoi kwa shida. Kama wewe huna, basi mwambie kwa uadilifu na unyenyekevu kwamba mama yangu samahani, baba yangu samahani, hali kidogo haijaruhusu, lakini mimi sijisikii furaha kwamba mzee wangu sijakupa kile unachokihitaji. Wazee wetu ni Waislamu bana. Muislamu yeyote mwepesi wa kuelewa. Atakwambia basi mwanangu, Mwenyezi Mungu kama hajakupa leo atakupa kesho inshallah. Lakini usimwambie huna kitu, mfukoni una 30,000. Hilo ni tatizo tena. Ukiwa huna kitu, huna kitu kweli kweli. Mama yangu leo sina kitu, lakini nimejaliwa 2000 hizi zitasaidia kununua fungu la muhogo au utanunua madagaa yakipita nje. Basi mzazi akishukuru, kama ulikuwa na kesho utapata 10,000, basi utapata 20. Kwa sababu ni baraka. Na ni kweli usifanye masahara. Mimi mwenyewe nisha exercise kwamba Kila unapotoa basi ujue Mwenyezi Mungu atakurudishia kwa njia nyingine. Tuwe marahisi sana kuwasaidia mayatima, wajane na wasiojiweza, mafukara. Umepata pesa zako, wasaidie watu hao. Huu ndio mwezi wa kuchuma. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa machumo. Kwa hiyo tusiuache kabisa. Tusome Qur'ani ndugu zanguni. Tujitahidini sana kwenye kusoma Qur'ani. Ukipata muda usiku basi wewe tafuta angalau hata juzu moja mbili, pata usingizi. Usikae hivi hivi. Umeona umechoka basi hata takbiri ndogo ndogo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa. Mwenyezi Mungu atakupa tu. Mwenyezi Mungu anahiana na wewe bwana. Yeye anataka unyenyekevu kwake. Kwa hiyo tujitahidini sana kwenye hilo. Mimi naona hotuba yangu kwa kweli imeelekeza huko. Sitaki nizungumze mengine yoyote. Mkuu wa JKU naomba uniradhi, lakini najua na wewe umeliona hili muhimu wake. Ndio maana ukasema kwamba nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, na waziri akasema bana, katika utakapozungumza jikite sana kwenye mwezi huu mtukufu kushajiisha watu watende yaliyo mema kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kupata kipato chai chenye tija. Kwa hayo machache mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na niseme Mwenyezi Mungu atujalie kheri tutakapotoka hapa, kila mmoja afike nyumbani kwake kwa salama na amani. Kila mmoja Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu yetu iwe saumu yenye kheri na yenye daraja. Mwenyezi Mungu amjalie mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa atufutarishe mwaka huu na mwakani inshallah. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampandishe daraja na daraja zaidi ambazo tunaona Allah zinafaa. Kwa hiyo tujitahidini sana kuweka hayo mazuri na mabaya Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Mkuu wa JKU nakushukuru sana ndugu yangu. Tuko pamoja.
Afande mgeni rasmi, nimesimama hapa mbele kutoa neno la shukurani. Lakini kabla yote hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa katika lengo la kupata iftari ya pamoja ambayo imetayarishwa na mkuu wetu wa JKU. Tunashukuru sana afande mkuu wa JKU. Vile vile tunawashukuru sana wageni wetu wote waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuacha shughuli zenu zote na kuja kushirikiana na sisi ili kuongeza neema katika shughuli hii. Kama alivyosema mgeni afande mkuu wa JKU kwamba tuna iftari nzuri sana nyumbani, lakini tumeweza kuziwacha na kuja kushirikiana. Hii imeonyesha ni mapenzi makubwa tuliyokuwa nayo. Hapa hatukuja kwamba hatuna iftari, tumekuja kwa ajili ya mashirikiano makubwa ambayo tunalelewa nayo.
Amina, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana mimma nuridu wa najina mimma nakhafu bifadlika latifu innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma la tad'a dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala aiban illa satarta wala dalan illa hadaita wala hajatan min hajatin illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Wa JKU Habari Online TV, tukiwa leo tupo katika chuo cha uongozi JKU Dunga hapa katika wilaya ya Kati Unguja. Leo hii tumebahatika kuungana pamoja viongozi mbalimbali wa kitaifa, lakini tunaye mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanali Makame Abdallah Daima, wakuu wa vikosi mbalimbali, lakini Jeshi la Kujenga Uchumi likiwa na mashirikiano makubwa katika shughuli mbalimbali, lakini si katika shughuli na katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeweza kuona wakiungana kwa pamoja kuonyesha ule umoja wao. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Tutakuwa tunakujulisha habari mbalimbali za Jeshi la Kujenga Uchumi za ndani na nje ya nchi. Asante sana.